Mambo.
Poa poa.
Mchezo umemalizika, labda umeuonaje kiujumla?
Mchezo umeonaje?
Mmepoteza kwa bao 4-1.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri, wenzetu wana wachezaji wazuri, wana timu bora. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kupata matokeo katika mechi yao ya leo.
Unadhani ni wapi mmekwama nyie Azam FC?
Unajua unapofanya makosa mpinzani anakuwa anakuadhibu. Kwa hiyo naona kama tumefanya makosa, nadhani benchi la ufundi wanajua na wameona wapi tumekosea. Tutarudi katika uwanja wa mazoezi ili kwenda kurekebisha makosa ambayo tutaangalia zaidi mchezo ujao. Kwa hiyo ishatokea, ishaisha, tutaangalia mchezo unaokuja.
Mmecheza mechi mbili ambazo ni za kuelekea ufunguzi wa ligi kuu na ni rasmi, siku sio nyingi ligi inaenda kuanza. Unatazama kuwa na msimu gani 2024-2025?
Msimu unaokuja mimi naenda kuipambania klabu. Kuipambania klabu kama ninavyoendelea kuipambania. Tutaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo hii imetokea tumefanya makosa. Shapita mechi hii. Kwa hiyo tutaangalia mechi inayokuja ili tuende kitu gani ambacho tunaenda kufanya kupata matokeo zaidi katika mchezo ambao unakuja.
Umeona Azam wamesajili pamoja pia na Yanga umeona wamesajili, umeona Coastal wamesajili, Mtibwa, japo katika Championship kuna kina Tabora United. Unaitazamia ligi gani msimu ujao?
Ligi msimu ujao ni msimu mgumu sana. Msimu mgumu sana kwa sababu kila timu zimefanya usajili bora, zimejiandaa vizuri na kila mtu anakuja kupambana kwa sababu ya kuchukua mataji.
Ndio.
Kwa hiyo tutaenda kujiandaa vizuri msimu unaokuja ili tupambane zaidi.
Wakati umefunga bao ulikwenda upande mwingine ukashangilia, lakini baada ya hapo ni kama ukienda kupokea maelekezo kwa mwalimu anakuzomea. Hilo kwako halikutoi mchezoni na unalipokeaje kama mchezaji?
Mchezaji yeyote yule, nishazungumza sana hivyo kwamba unapotoka upande huu kuja upande huu, kwa hiyo itakuwa hiyo ni kawaida. Nadhani wachezaji wengi huwa kutoka upande huu kwenda upande mwingine huwa inawatokezea. Kwa hiyo ni akili yako tu mchezaji na kufocus zaidi kwenye mchezo. Kwa hiyo kuzomewa ni kawaida. Wachezaji wakubwa duniani wanazomewa, kwa hiyo na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni kawaida tu.
Kwa hiyo na wewe umezoea sasa
Nishazoea kabisa.
Nani kakufundisha ile style ya kucheza na ile ya kushangilia?
hivi.
Napenda tu.
Nani kakufundisha?
Kila mmoja na style yake. Kwa hiyo kila msimu unakuja na style mpya. Kwa hiyo huu msimu ndo style yangu na nitaendeleza sasa hivi.
Kuna maisha yote ambayo unayamisi Young Africans?
Hamna, mimi mbona nishasahau. Naangalia sana zaidi mbele. Kwa hiyo nilipotoka nishasahau, naangalia na focus zaidi mbele. Kwa hiyo maisha yangu ya mbele ndo naangalia, sio kitu kingine.
Watu watarajie nini kutoka kwako Feisal?
Watu watajalia mazuri, Feisal ndio yule yule. Feisal ndio yule, hajabadilika bado. Feisal ndio yule yule. Nitapambana kadri ya uwezo wangu ili kuisaidia Azam.
Watu waone yale mashuti ambayo ulikuwa unayapiga upande wa pili.
Kupiga nitapiga, napiga. Watu wengine magoli mengi naona msimu uliopita pia nimepiga nje ya box. Kwa hiyo na msimu huu nitajiandaa vizuri ili ni mashabiki zangu niwafurahishe vile ambavyo wanavyozoea.
Msimu huu kiatu nakitaka?
Inshallah.
Ikitokezea nitapambania kila kiatu. Kwa hiyo mimi ni kiungo na sasa hivi naona Azam amesajili striker ni mzuri. Kwa hiyo tukielewana vizuri naona kama yeye atakuwa mfungaji bora. Kwa hiyo kama ikitokea kwangu mimi kama kawaida nitaendelea kupambana.
Inshallah Mungu akutangulie katika
Asante sana.